Karibu mpenzi mtazamaji wetu wa Msomi Channel, na leo tutazungumzia mada inayohusu njia rahisi ya kupata masoko kwa kuku wa kisasa. Na nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata video nyinginezo mbalimbali kutoka hapa Msomi Channel. Basi tuende moja kwa moja katika mada yetu hii inayozungumzia ni njia gani ya rahisi utapata masoko kwa kuku wako wa kisasa. Kwanza, ufugaji wa kuku imekuwa ni biashara inayokimbiliwa na watu wengi, lakini sio watu wote wanaofanikiwa kwa sababu ya kutofuata masharti ya wataalamu wa mifugo. Lakini pia ufugaji unahitaji uwekezaji unaoeleweka ili kukabiliana na changamoto mbalimbali hasa kwenye magonjwa na vyakula vya kuku ili kupata faida inayokusudiwa. Na wengi waliowekeza nguvu zao kuzingatia utaalamu wa ufugaji, hakika ufugaji umewatoa, na hii kutokana na kuwepo kwa masoko mengi ya kuku ambao hutumika zaidi kama kitoweo cha nyumbani na kwenye mikusanyiko ya watu. Basi kama wewe ni mfugaji na unatafuta masoko ya kuku, basi yafuatayo ni maeneo yatakayokutoa kimaisha kutokana na ufugaji wako. Kwanza, kwenye masoko makubwa. Kuna masoko mengi. Kama ukienda sehemu ya kuku hauwezi kukuta watu wamekaa tu, ni lazima utakuta pilika pilika nyingi, huku wakichinja na kule wengine wakichagua chagua. Kwa hiyo wewe kama mfugaji unatakiwa kufanya mazungumzo na wauzaji wa kuku mapema sana tu pale kuku wako wanapokaribia ni kimo kile cha uuzaji. Na masoko makubwa ya kuku ni yapo mengi sana, na mfano wa masoko hayo ni kama pale Tegeta Nyuki pale, Bunju, hizo zote ni Dar es Salaam, lakini ni maeneo mengi. Kwa hiyo moja ya sehemu au moja ya soko la kuku wako wa kisasa, peleka kwenye masoko makubwa, ni kitu cha kuzingatia kabisa kwa kuku wako. Na sehemu nyingine ama maeneo mengine yatakayo kutoa kimaisha kwa biashara yako ya kuku ni migahawani. Hapa ni moja ya masoko makubwa sana na ni muhimu kwa ufugaji, kwani migahawani au mahotelini nao hupika chakula na kutegemea ufugaji kumpatia kitoweo. Yaani mahotelini wanahitaji vitoweo na kitoweo kilicho bora sana, na kipata supu ya kuku fresh na kuwa fresh kabisa. Kwa hiyo ni migahawani wanahitaji vitoweo kutoka kwa wafugaji. Kwa hiyo mfugaji anatakiwa kufuga kuku wengi ili kupata masoko yaliyo bora na ya uhakika zaidi. Na maeneo mengine ni kwa wauza chips. Huenda hili lipo wazi sana, ila je, unafahamu mahitaji ya hawa majamaa hawa wauza chips? Basi kama una alama kiulizo, jibu ni hili hapa kwamba wauza chips wengi wanapenda kuku wa uhakika zaidi, na kama ukiwa mfugaji endelevu, basi utakuwa ni kati ya wateja wazuri watakaoendelea kutafuta kwa ajili ya huduma yako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwaminifu na kufuga kuku wengi zaidi kupata wateja wengi. Kwa hiyo ukifuga kuku wengi utapata masoko yaliyo bora ya uhakika zaidi. Na tukiangalia eneo la mwisho hapa ni kuuza kwenye maduka makubwa. Hili ni soko kubwa sana, ila kama unafuga kuku wako vizuri na peleka supermarket.
Kama unapeleka supermarket kama una vibali na vigezo vyote, basi kama ukiwa na hivyo vigezo na vibali huwezi kukataliwa hata kidogo. Kwa hiyo ni kati ya moja ya masoko makubwa sana ambayo mfugaji anaweza kujivunia nalo katika biashara yake. Kwa hiyo ni hayo yalikuwa ni tulikuwa tuna discuss baadhi ya masoko ambayo unaweza kuyapata kwa ajili ya kuku wako, wapi utapauza. Na mfugaji kama mfugaji, kitu cha kuzingatia kama unatafuta kweli masoko, unatakiwa kuwa kwanza, unatakiwa kuwa mwaminifu kwa hao wateja wako, na pia unatakiwa kuwa na kuku wengi kwa ajili ya usije kuwa mteja anakuja kununua kuku wako unasema ah, mbona bado hawajaanza kuna wajawa hivi, mbona bado hivi, mbona bado hawajawa hivi. Hamna, usiwe babaishi. Kwa hiyo unatakiwa kufuga kuku wengi kwa ajili ya kumridhisha yule mteja kwamba ah, yule ana kuku wengi, hata kama anaweza kuambia na wafanya biashara wenzake waje kununua pako. Kwa hiyo utapata wateja wengi zaidi kama ukiwa mwaminifu, ukiwa sio na usiwe mbabaifu katika biashara yako. Na kingine cha ziada, unatakiwa kuwa msafi katika biashara yako. Asante. Na usisahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment channel yetu wa Msomi Channel, kwani ni channel bora inayokupa miujanja ambayo inaweza kukunufaisha kimaisha zaidi. Asanteni sana, asante.